Ndugu zanguni, wanawazuoni wanataja jambo la ilmu. Al-ilmu nafi'i ni sababu ya kutengeneza nyoyo za watu. Na ilmu nafi'i mnajua nyinyi yapatikana katika al-kitab, al-Quran, katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo ambalo ni sababu kubwa ya watu kutengeneza nyoyo zetu ni sisi kulazimiana na ilmu, kusoma. Katika fawaid za majalis ilmu ni mtu kushukiwa na sakina. Na mnajua sakina maana yake inaanza katika moyo. Mtu akikaa katika majlisi ya ilmu, Mtume sallam anasema anapata faida ngapi? Nne. Katika hizo nazalat alaihim sakina. Sakina, utulivu unateremka kwa kukaa katika majalisi za ilmu. Ukisoma unamjua Allah tabarak wa taala. Ukimsoma Allah tabarak wa taala kwa majina yake mazuri na sifa zake zilizokuwa bora, unazidi mahaba ya kumpenda Allah tabarak wa taala, unazidi hofu ya kumwogopa Allah tabarak wa taala, inazidi rajaa, matarajio ya yale yaliyoko mbele ya Allah tabarak wa taala kwa kumsoma Allah tabarak wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alulya. Ndugu zanguni, ilmu ni jambo muhimu sana, na sisi as-salafiyun mara kwa mara twahimizana jambo hili. Usijue kwamba kuna income ambayo sisi tutaipata ya kidunia, sababu ingelikuwa tunauza hizi topic kwamba topic 10,000 kama secular, ingekuwa hao mabwana wanapiga debe biashara yao, wanaogopa biashara yao itadoda. La, sisi hatuwatozi nyinyi kwamba hapa ukija hapo ukifundishwa kitabu tauhidi labda mlango fulani basi 10,000 kila mmoja alipe. Nyinyi hamtozwi hivyo. Lakini huko skulu ukisomesha topic unalipia topic moja shilingi 10,000, 15,000, nategemea na somo. Sasa ingelikuwa hawa mashayikh labda wanauza topic moja kiasi fulani, haya maneno kila siku wanazungumza, ingelikuwa wanapigia debe biashara zao zisije zikadoda. Lakini wallahi ni kwa yale mashayikh wanaoyajua, tawahimiza kila siku watu wasome, wakae katika majalis. Na sijui kitu gani kimewasibu, lakini yote ni kwa sababu nyoyo zimeharibika. Ndio maana tuyazungumza haya. Yani hivi kuna raha, kuna raha kama mtu ukakaa katika majlis ukasikiliza ilmu, qala Allahu qala ar-rasul, raha hiyo ikashindana. Yani iko raha hiyo inayokushindana qala Allahu qala ar-rasul. Muda kama huu mfano darasa yaendelea, wewe ukawa kuna sehemu watia story, lakini kwa sababu moyo wako umekufa, moyo endapo umefisidika, kile ambacho ni kizuri moyo unaona kibaya, na kile kibaya moyo ndio unaona kizuri. Walifikia ulama wetu wa zama zetu kama Sheikh Muqbil anasema, mimi raha ya moyo wangu upo kwenye ilmu. Watu wanaona raha, mtu akikaa akifanya muraja anaona raha, mpaka wamefikia watu ule usiku usingizi haupati tena, amezoea kutokulala kwa kusoma. Yani ilmu ina raha, kusoma au wewe ukasomeshwa ukaipokea ilmu, ilmu ina raha. Na ukijiona hujafikia hapo, basi ujue moyo wako una matatizo, wataka uutengeneze. Huwezi kuipita majalisi ya ilmu kama mtu moyo wako uko salama, ila una sababu za kisheria, una udhuru kweli, mimi siwezi kukaa.